Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumanne ya Mei 21 mwaka ni 2019. Karibu mtazamaji wa MCL Digital. Hii ni MCL Matukio. Tunakusanyia habari zote zilizotokea Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Mimi naitwa Exaudi Mtei, karibu sana. Tuanzie hapa Dar es Salaam ambapo Rais wa Tanzania John Magufuli amemwagiza Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL Waziri Kindamba kumuorodheshea namba za katibu wakuu, wakurugenzi, mawaziri wanaotumia namba za TTCL. Ameyasema hayo leo katika hafla ya utoaji wa gawio la serikali iliyoenda sambamba na uzinduzi wa awamu ya pili ya huduma ya video conference. Amesema baada ya mwezi mmoja tangu kufanya hivyo ataangalia viongozi wa serikali wanaolipwa mshahara wa serikali na hawana namba za TTCL.
Tuko kwenye process ya usajili, na mimi huwa napendaga kujua namba za mawaziri wangu za simu na makatibu wakuu. Basi uje uniorodheshe namba za simu za makatibu wakuu, mawaziri, wakurugenzi na wanani wenye namba za TTCL, ili baada ya mwezi mmoja tutaangalia wale viongozi wa serikali wanaolipwa mshahara wa serikali ambao hawana namba za TTCL, na zisiwe zimekatwa tu, ziwe zimetumika, ziwe zinatumika, asije akawa anaandika message tu alafu anaifunga alafu anakuwa na namba. Lakini na wewe ufanye hivyo hivyo kwa wafanyakazi wako, kwa sababu kama una wafanyakazi 1500 unaweza ukakuta wafanyakazi hawafiki hata 100 wenye line.
Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL Waziri Kindamba amesema mwaka huu watatoa gawio la bilioni 2.1 kwa serikali kutokana na kukua kwa mapato kulinganisha na mwaka uliopita. Amesema hayo leo katika hafla ya utoaji wa gawio la serikali iliyoenda sambamba na uzinduzi wa awamu ya pili ya huduma ya video conference. Kindamba amesema katika mwaka uliopita mapato yalikuwa shilingi bilioni 119 na mwaka huu imefika shilingi bilioni 167. Serikali imenunua mashine 60 za kusafisha figo ambazo zitaingia nchini wakati wowote, lakini tatizo limetajwa kuwa uhaba wa wataalamu wa kuzitumia. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema mashine hizo zimeagizwa kutoka Saudi Arabia ambako pia wanafanya utaratibu wa kusomesha wataalamu. Amesema hayo alipokuwa akijibu swali la nyongeza la mbunge wa Kilolo CCM Venance Mwamoto ambaye ameuliza leo kama serikali itakuwa tayari kununua mashine za kusafisha figo na kuzipeleka hospitali za rufaa za mikoa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana kaka yangu Venance Mwamoto kwa swali zuri, mbunge wa Kilolo. Ni kweli kuna ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza hasa wagonjwa wa kisukari, wagonjwa wa moyo, saratani. Na kuhusu sasa tuweke huduma za dialysis za kusafisha damu katika hospitali za rufaa za mkoa, na kubaliana naye. Na habari njema, tunategemea kupata mashine zaidi ya 60 kutoka Saudi Arabia ambazo tutaziweka katika baadhi ya hospitali za rufaa za mikoa. Changamoto ambayo nakabiliana nayo sasa kama waziri ni upatikanaji wa wataalamu ambao wanatakiwa kutoa huduma hiyo.
Na katika michezo na burudani, bosi wa kusaka vipaji wa klabu ya Waasland Beveren Roel Alfred ametua nchini leo katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere tayari kwa mazungumzo na klabu ya Yanga. Roel amefanya mazungumzo na MCL Digital juu ya ujio wake mara baada ya kuwasili leo mchana akitokea Ufaransa anakoishi.
I'm in Tanzania to meet, how do you call that, the Young African Football Club. Okay, to meet them and to discuss the eventuality of a partnership between a Belgian club named Waasland Beveren.
Na taarifa hiyo ya kimichezo inatuhitimishia MCL Matukio kwa leo. Taarifa hizi zote zinapatikana kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia tovuti zetu na mitandao yetu ya kijamii ni sehemu sahihi kabisa ya kupata taarifa hizi. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie jioni njema.
Subscribe MCL Digital.